Bana mjomba, mambo vipi?
Yeah, mi niko fresh, niko vizuri kabisa ankali, niko good yeah.
Fresh kabisa. Karibu sana mjomba. Yep. Bana, niko na mjomba Ankali jini kujua wa United. Anajua sana huyu mambo ya United. Anataka tupige naye story mbili tatu, aniambie mtazamo wake hususan jambo ambalo linaendelea kwa sasa linalomhusu Erik Ten Hag. Bwana mjomba, utakuwa umeona na umefuatilia, watu wengi wanatajwa au watakuja kuchukua nafasi ya Eriki na kama Eriki atafukuzwa vile. Wewe unafikiri kwa mtazamo wako, je, Manchester na Ineos wanapaswa kumfukuza Erik Ten Hag kwa sasa?
Swali lako ni kwamba Manchester ama Ineos hawatoweza kumfukuza kazi Erik Ten Hag, bali Eriki mwenyewe ndiye ambaye atajifukuzisha kazi. Yaani kirahisi kabisa ni kwamba Eriki hatofukuzwa kazi, ila Eriki atajifukuzisha kazi mwenyewe ndani ya United. Yep.
Da, mjomba, mbona umejibu kifupi sana? Yaani kwa nini sasa Eriki atajifukuza na hatofukuzwa?
Jibu la swali lako ni jepesi sana, matokeo tu. Matokeo, matokeo, matokeo.
Da, mjomba ana elementi za kichambuzi, yani ana majibu ya kichambuzi. Majibu pia rahisi sana bado mjomba, kwamba matokeo, matokeo, matokeo. Matokeo kivipi sasa? Mbona kifupi sana? Hebu jaribu kunielewesha niweze kuelewa, lakini hata pia anayetutazama aweze kuelewa. Unapozungumzia matokeo unazungumzia nini haswa?
Jibu bado litakuwa rahisi ankali, ni kwamba matokeo, na nikisema sasa matokeo ndio ambayo yatamfukuza Eriki, ndio anabeba vitu vyote ambavyo Manchester wanavihitaji. Ineos na United wanataka Manchester kumaliza katika top 4 ili waweze kuwa katika nafasi nzuri. Top 4 means waweze kucheza Champions League ambayo ni sehemu ambayo ni hadhi ya Manchester kucheza usiku wa Ulaya. Kwa kama matokeo yatakuwa mabaya na Manchester wakishindwa kumaliza kwenye nne bora na kuna gap tayari na vile la alama karibu 8 hizo. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwamba Eriki mwenyewe atakuwa ameshindwa kufanya kile ambacho Ineos na Manchester wanakitaka. Kwa rahisi tu atakuwa anaondoka. Ukikosa top 4 means umekosa kushiriki Champions League, maana yake umepunguza mapato ya klabu, lakini pia hadhi ya klabu sio kucheza Europa. Wakati mwingine inatokea, lakini Manchester ni klabu ambayo inahitaji kucheza michuano mikubwa ya usiku mkubwa wa Ulaya, sio usiku mdogo wa Ulaya ama ile Conference League. Kwa utaona kabisa hapo ni kimeo. Kwa ukikosa top 4 unakosa Champions League, lakini sasa hapo tutaanza analysis zingine kwamba Eriki, kwa misimu yako hii miwili umespendi zaidi ya pauni milioni 400, nini ambacho kimetokea? Nini ambacho umekifanya? Kwa hiyo itakuja hiyo swala la kuhojiwa pia, na watu watahoji, Eriki ametumia fedha nyingi chini ya utawala wake, lakini mbona hakuna ambacho kimeonekana? Itakuja swala jingine la ziada kwamba mbona hata timu hatujui inacheza staili gani. Hii timu ina defend, hii timu inashambulia zaidi au iko vipi? Kwa hiyo yote yatakuja hayo, umetumia hela nyingi, timu haieleweki staili yake ya kucheza, lakini pia itakuja swala la kwamba kuna vitu ulionekana umeshindwa. Kwa mfano, kuna wakati ulikuwa unampendelea zaidi Antony, ukishindwa kuwapa nafasi watu wengine, mathalan bwana mdogo Facundo Pellistri ambaye aliondoka kwa mkopo kwenda Spain, lakini hata siku za karibuni bwana mdogo Amadi pia imeonekana kwamba umeshindwa kumpa nafasi ya kuweza kuwatumikia Manchester. Kwa hiyo vitu vyote vitakuja kwa sababu inawezekana yeye ameshindwa kutekeleza kazi yake ya msingi ambayo ni kuipa Manchester nafasi nzuri. Ukikosa top 4, umekosa Champions League, pesa umetumia nyingi, timu haieleweki style ya kucheza, lakini inaonekana kuna hiyo nafasi ya upendeleo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo yeye mwenyewe moja kwa moja vitamfanya kujifukuzisha kazi, sio Manchester ianze kufikiria kumfukuza kazi. Hicho ndo ambacho nakimaanisha.
Kwa mjomba, msimamo wako ni huo huo kwamba Eriki hatofukuzwa ila atajifukuza mwenyewe. Huoni kama wachezaji ambao wamekuwa majeruhi mara kwa mara ni moja kati ya sababu ambazo zimepelekea mambo kwenda hovyo? Na ukiangalia kuna michezo karibu minne timu ilishinda, imekuja kupoteza mechi na Fulham. Stori hizi tena zimerejea. Wewe huoni kama majeruhi yamekuwa ndio sababu ya wakati huu Manchester kwenda katika mambo magumu haya ambayo yalikuwa yanapitia, na ikiwa imepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Fulham Katika mwaka huu tangu umeanza kwenye EPL.
Mjomba, kuna vichaka viwili ambavyo Manchester wamekuwa wanajificha navyo kwa muda mrefu, na tukiangalia kwa Eric pia vichaka hivi viwili pembeni vinaonekana kama vinaweza kumficha Eric. Cha kwanza ni uongozi, lakini unajiuliza timu kuruhusu magoli mengi ni swala la uongozi, kwa maana ya uongozi wa juu. Kina Rashford kushindwa kufunga ni swala la uongozi, sio swala la uongozi. Timu kutokuwa na aina nzuri ya kucheza mchezo, timu haieleweki inacheza staili gani, ni swala la uongozi, sio swala la uongozi. Lakini hata issue ya majeruhi bado ni issue ambayo itaendelea kuwepo na kuwepo na kuwepo na kuwepo, si ndio? Mfano, alikuwa anafahamu Tyrell Malacia ni mgonjwa, Luke Shaw ni tia maji tia maji, triple garage, triple shamba. Kwa nini alimruhusu Reguilon kuweza kuondoka na kurejea Spurs ili hali alikuwa na option Reguilon ya kusalia mpaka mwisho wa msimu? Lakini walienda Granada wakamrejesha Alvaro Fernandez na baadaye wakampeleka Benfica kwa mkopo. Bwana mdogo Brandon Williams pia naye wakamtoa nje kwa mkopo. Kama wewe ulikuwa unaangalia, wewe kama meneja ulikuwa huna picha kubwa ya kuona kwamba nahitaji kuwa na watu wa kusaidia. Lakini Manchester ina watu 28, kikosi chao kina watu 28. So wanafanya nini? Ina maana wale waliobakia sio wachezaji ambao wana hadhi basi ya kucheza Manchester kama ni hivyo. Kwa hiyo excuse ya watu kuwa majeruhi itakuwepo, lakini sio sababu ya Manchester kushindwa kufanikiwa, kwa sababu tangu miaka ya nyuma wachezaji wanapata majeruhi na itaendelea kuwepo kila mwaka kila mwaka, kwa sababu ni binadamu, wataumia, wanachoka. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo haiwezi kuwa excuse ambayo Eric anaweza akatuambia na tukamuelewa, au mimi akaniambia na nikamuelewa.
Kwa sasa mjomba, yote kwa yote haya ya matokeo, sijui top 4, Champions League na mengine mengi, una wewe mtazamo wako wewe binafsi sasa, Eric aondoke abakie? Kwa sababu kuna nusu kwa nusu, kuna watu wanaona Eric kama anazingua na kuna watu wanaona anapaswa kuendelea. Wewe binafsi, Eric anastahili kubaki Manchester?
Kwanza mjomba, nikwambie kitu kimoja. Umesema mimi ni kujua. Ya, okay. Mimi sio kama watu wengine ambao wanasema Eric sio meneja, Eric sio kocha, Eric sio lolote. Hapana. Kufanya kazi Munich kama mwalimu, kufanya kazi Ajax na kuja Manchester, unaonekana una kitu ulikuwa nacho, lakini sio nyakati zote vitu vyote vinaweza kwenda vile unavyotaka. Utakumbuka Carlo Ancelotti, Everton tu ilimshinda, lakini Carlo Ancelotti anafanya vizuri na Real. Kwa hiyo mtazamo wangu mimi kusema Eric ni mwalimu au sio mwalimu, ni meneja au sio meneja, nafikiri ana level ya kati na kati, sio mwalimu bora sana, kwa sababu hata ukiangalia ile Ajax ambayo ilifanya vizuri, Ajax ndo walikuwa wafalme wa pale Uholanzi kwa wakati wote, ni sasa na Bayern kule nchini Ujerumani. Kwa hiyo kumuondoa Ajax kwa wakati ule ni ngumu, kwa sababu yeye ndio mfalme, yeye ndo analea talent za pale Uholanzi na anachukua talent nyingine kutoka nje anakuwa nazo. Na wenyewe wanasema ni wanatania, wanaita ligi ya walima alizeti.
Okay.
Sasa mwalimu kutoka ligi ya walima alizeti na kuja kufundisha EPL bado kuna changamoto. Ndio maana Zlatan alisema falsafa ni mbili tofauti, kulea talenti na kuwalea watu ambao ni mastaa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo huenda kuna mambo mawili yakahitajika: mosi, kumpa muda zaidi, au pili, kuamua kufuata njia rahisi kwamba bwana, kwa miaka yako miwili mitatu mambo yameshindikana. Kuna jambo moja linasema kwamba Manchester ishafukuza walimu wengi. Sasa kwa mfano labda msimu ujao pia Manchester wachezi Champions League kama wanashindwa kufanikiwa hivi. Alafu msimu unaokuja pia ukaspendi na bado mambo yasiende poa, utasema tu hamna haja ya kufukuza. Wakati mwingine ni lazima uanze upya kabisa ili uweze kuweka mambo sawa. Xavi na FC Barca pale, Xavi si mtoto wa nyumbani kabisa, wanamuondosha. Bayern na Thomas Tuchel kule, Bayern wanamuondosha Thomas Tuchel. Kwa hiyo mimi nafikiri moja, aidha waamue kumvumilia na kelele zisiwepo; mbili, basi ni kumeza wembe tu bwana Eriki, tupishe tuangalie mwalimu mwingine ngungwa ngungwa mwingine aje isogeze United kutoka hapa, na tutajua sababu vichaka vya kujificha vya majeruhi na management Kichaka cha management kitakuwa kinakufa saizi, watu hawatajificha kwenye management kwa sababu Ineos wanajitahidi kufanya kazi kadri ya wawezavyo ili kuweka mambo sawa.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni hivyo, nafikiri ndio mtazamo wangu.
Da, haya bwana, poa mjomba. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Naamini mimi nimekuelewa kiasi, sio sana, yani kama kuna kunipiga piga hivi. Nafikiri umemsikiliza bwana Ankali bwana. Ankali jini kujua. Hebu wewe dondosha maoni yako na uniambie nini mtazamo wako kuhusiana na kile ambacho Ankali ameweza kuzungumza, mambo ya Eriki kwamba atajifukuza kazi mwenyewe na hatofukuzwa kazi na Manchester. Hem, nipe mtazamo wako hapo chini kwenye message, lakini cha muhimu subscribe, like, share, comment ili kuendelea kuikuza jamii kubwa ya local content. Kwaheri kwa.